Lakini jana tumeshuhudia michezo mbalimbali mpaka alfajiri ya leo. Pia tumeishuhudia michezo ambayo mingine tuliyategemea na mingine imetuacha midomo wazi, lakini mpaka hivi sasa mataifa 13 tayari yameshafuzu kwenda kwenye hatua ya 32 bora, wakati pia michezo mingine itachezwa katika mataifa 13, mataifa mawili kutoka Afrika, Morocco pamoja na South Africa. Uliwategemea kama watafanya mapinduzi kwa siku hii ambayo wameicheza dhidi ya South Korea? Ulitegemea haya yatatokea ama na wewe umekumbwa na mshangao? Ni kama vile South Africa naambia usiyempenda kaja. Umetaka utataka, usipotaka utataka. Kikubwa ni kwamba wao wameshaenda katika hatua ya 32 bora, wakati ambapo pia tutaangazia michezo ya siku hii ya leo. Curaçao na kipiga na Ivory Coast majira ya saa 5 kamili usiku, Ecuador dhidi ya Ujerumani. Wakati katika michezo ya jana tumeishuhudia Scotland akipigwa mabao 3-0 dhidi ya Brazil, siku ambayo wapenzi wa soka na wapenzi wa Neymar Jr walikuwa na furaha isiyo kifani. Dakika ya 76 ambapo Neymar Jr aliingia kuichukua nafasi ya Matheus Cunha pale kwenye kikosi cha Brazil, lakini pia tukamshuhudia Vinicius Junior ambaye alifanya maajabu kweli kweli, akatupia bao 2 na anaingia kwenye historia na rekodi ya wachezaji watatu ambao mpaka hivi sasa wamefanikiwa kufunga goli kwenye kila mchezo wa hatua ya makundi tangu mwaka 2002, ambapo hapo kuna Ronaldo, kuna Rivaldo pamoja na Vinicius Jr. Lakini pia tutaangaza kwa uzuri kabisa mataifa haya 13 ambayo yamefuzu mpaka hivi sasa, makundi yao yalikuwaje na ushindani wao upoje na inatoa tafsiri gani kuelekea huko kwenye hatua nyingine ambazo zinafuata, na mengine mengi ambayo utapata kuyasikia hapa. Tuandikie maoni yako kupitia YouTube ya Crown Media. Mimi ni Jessica Mhagama Mameno mdogo, niko na Ashraf JR, lakini pia niko na Evans Sevorius. Mpaka majira ya saa 6 tutakuwa tunakamilisha hizi taarifa ambazo tuko nazo hapa. Ashraf, hatujaonana toka umetoka Mwanza.
Yeah.
Nimekumisi, nisiwe muongo.
Umeamua kuwa mkweli kabisa ndugu yangu, na mimi nilikumiss kweli kweli, nilipata wakati mgumu sana huko Mwanza.
Nimekuwa tu mkweli, nimekumisi kindakindaki.
Nikasema nitarudi, nitarudi, nitarejea na nitakukuta ndugu yangu.
Kuna ule wimbo nitarejea.
Na nilivyoamini kwamba kweli umenimiss ni ile message ambayo ulinitumia ile siku ya nimefika asubuhi yake nikitoka kufanya show, kaniambia mwanangu kama vipi njoo ushinde mtaani huko tukae siku nzima. Kwa hiyo ni Sultani Evans, yani tumechat message mbili tu baada ya kujua kwamba nishafika mjini. Kwanza alikuwa haamini kwamba naweza nikafika nikawahi show. Kwa hiyo nimefika nimewahi show.
Ilikuwa Jumanne.
Ilikuwa ni Jumanne. Nimewahi show, ananiuliza uko wapi? Namwambia niko hewani, amini nikamtumia picha niko hewani kwa sababu alikuwa bado hajaamka. Kwa hiyo akati namwambia niko hewani, akaniambia sasa sikia ukitoka huko njoo tushinde the whole day huko mtaani na vijana, unaelewa? Nikamwambia fresh, lakini sikuenda mwanangu. Nikajua kweli mwanangu kanimiss, by the way leo tumekutana hapa.
Urafiki ni kitu cha kipuuzi sana.
Noma sana.
Yaani ni kitu cha ovyo.
Noma sana.
Yaani basi bwana. Anyways, nimefurahi kukuona na nafikiri tuna mengi ya kufanya.
Kweli na kuna nanili percent sijapata jana, ulikuwa umesafiri ndugu yangu, umeelekea mbali huko.
Mimi tena.
Ila Ashrafu mtufaa sana.
Mimi nilisafiri.
Jana uliniambia kuna sehemu ulienda.
Kwake ametafsiri ni safari.
Si uliniambia ulikuwa Bagamoyo by the way.
Sasa Bagamoyo na ni sehemu ya kusema eti kwamba kimefanyika nini?
Ndio utakuwa unamuelewa.
Si safari.
Bwana. Bwana, tunarudi hapa moja kwa moja kwanza kuzichambua taarifa tulizo nazo.
Bana. Sisi Crown Sports tunakupa kibali cha kukupeleka moja kwa moja Marekani, Canada au Mexico kushuhudia mubashara FIFA World Cup 2026. Na kama hutakuwa miongoni mwa watakaosafiri, bado una nafasi ya kushinda TV kubwa ukiwa nyumbani. Jiunge sasa na FIFA World Cup Special ndani ya Crown Sports kwa udhamini mkubwa wa CRDB Bank. Ushindi ni wako. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Sequencing audio.
92.1, 92.1 Crown FM, Zanzibar.
Jipate. Jipate. Na DSTV. Na DSTV. Kwenye Crown Sports ndani ya World Cup. Kila kitu Itasubiri. Hapa Bongo mishe zinaweza kusubiri, hata nyama choma na zege vinaweza kusubiri, kwa sababu penalti inapigwa sasa hivi. Hata Ngalelo inaweza kusubiri kule Chugastan, ambapo Bamjo kapoteza rasmi pambano la kuchoma nyama. Mtura mnaungua kwa sababu anadekre nani kapewa kadi nyekundu. Kule Mwanza Masanja bado yuko macho usingizi baada ya show, kwa sababu mechi imeenda hadi muda wa nyongeza saa 8 usiku. Kifupi, dunia inaweza kusubiri. Kwa nini? Kwa sababu mechi zote 104, timu 10 kali kutoka Afrika, channel maalum kwa matangazo ya Kiswahili. Kila kitu kitasubiri. Kombe la Dunia 2026 kuanzia tarehe 11 Juni hadi tarehe 19 Julai kwa gharama nafuu kuanzia shilingi 15,000 tu, live kupitia SuperSport ndani ya DStv. Kujiunga piga 0659 070 707. Bana. Sisi Crown Sports tunakupa kibali cha kukupeleka moja kwa moja Marekani, Canada au Mexico kushuhudia mubashara FIFA World Cup 2026. Na kama hutakuwa miongoni mwa watakaosafiri, bado una nafasi ya kushinda TV kubwa ukiwa nyumbani. Jiunge sasa na FIFA World Cup Special ndani ya Crown Sports kwa udhamini mkubwa wa CRDB Bank. Ushindi ni wako. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Mimi ni sasa hivi king'amuzi changu cha DStv ama dikoda yangu ya DStv inapumzika wakati wa mchana tu. Yaani mchana ndo muda wake wa mapumziko.
Giza likishaingia ni vurugu.
Giza likiingia tabu zinaanza, kwa sababu siwezi kuvumilia nisitazame kombe la dunia. Kwa hiyo ikifika tu alfajiri ile mechi zimeisha, muda ambao naondoka kuja kazini ndo muda ambao nazima.
Inazimwa.
Ehe, ndio muda ambao nazima sasa kingamuzi, ili baadaye nikirudi shughuli ianze upya. Na hiyo ni DStv ambayo mimi naitumia kutazama michuano ya kombe la dunia. Na kwa hivi sasa wao wanakuonyesha FIFA World Cup ikiwa clear kwa lugha zote ambazo wewe utachagua. Ukitaka Kiingereza utaitazama na kusikiliza kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia ukitaka Kiswahili utaitazama na kusikiliza kwa lugha ya Kiswahili. Sasa ni wakati wa mataifa bora duniani ambapo yanakuwa yanakutana, nyota wakubwa kung'ara na historia mpya ambazo zinaandikwa uwanjani. Hapo ndio ndoto ambapo zinatimia, vilio na vicheko vinapokutana na dunia nzima kuunganishwa na mpira wa miguu. Kila mechi ni hadithi. Yaani kwenye kila mechi ambayo unaitazama kuna hadithi ndani yake, na kila mechi ni hadithi, kila dakika ni muhimu na kila bao ni shangwe kwa mamilioni ya mashabiki kote ulimwenguni, lakini ni maumivu pia kwa wapinzani wa hiyo timu. Lakini ndani ya DStv pekee unapata nafasi ya kutazama hivyo vyote katika ubora wa hali ya juu. Usikubali kukosa hata sekunde moja ya burudani ya kipekee ndani ya DStv kwa shilingi 27,500 kwenye kifurushi cha bomba. Unapata tiketi ya kushuhudia mubashara kupitia SuperSport ndani ya DStv mechi zote 104 za kombe la dunia bila longolongo. DStv ndio chaguo la uhakika kuona mataifa yote 48 yakiwemo 10 kutoka Afrika bila kukosa hata dakika moja. Ni kama uko live vile uko Marekani ama uko Canada ama uko Mexico. Na zaidi ya yote mechi zote zitakuwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili kupitia channel maalum. Ipo kabisa pale sasa hivi, ni imekuwa ni maalum kwa sababu sio jina lake la siku zote, ile imeandikwa Swahili kwa sababu ya kombe la dunia tu. Ukitaka kuitazama kwa lugha hiyo mapema tunaweka hapo ya Kiswahili adhimu, unapata kuelewa sasa. Hapo unamsikia Joflea, unamsikia hapo Hans Raphael, unamsikia hapo Jemedari Saidi, wote wakiwa wanaendelea kuchagiza yale yanayoendelea kwenye kombe la dunia bila kupoa. Inakuletea ofa kubwa DStv ya open time, yani unalipia kifurushi chako unapata cha juu zaidi. Kama unalipia access au bomba unapata shangwe. Alafu kama unalipia shangwe au family unapata compact, na ukilipia compact au compact plus unapata premium. Hapa kwenye access au bomba Ndio ambapo unaweza kutazama kama ligi zikiwepo unaweza kutazama La Liga na nyingine nyingine. Alafu ukilipia hii Shangwe ama Family unapata Compact. Compact hii ndio ile ambayo unaweza kutazama Premier League ya EPL. Ehe, na channel nyinginezo. Alafu ukilipia Compact unapata Premium. Premium hii ndio ambayo unaweza kutazama hadi mechi zile za UEFA na yani Super Sport zote zinakuwa zinafunguka hapo. Sasa fanya hiyo mchakato wa kuhakikisha kwamba unalipia, na kama hauna DStv kwa hivi sasa nunua decoder peke yake shilingi 15,000, lakini ukitaka full set ni shilingi 45,000. Na channel za watoto zipo za kutosha kabisa. Kuna Disney Junior, kuna Nicktoons, Moonbug, Mindset, Disney Channel na DreamWorks pamoja na nyingine tofauti tofauti. Movies pia zipo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye DStv unayoimiliki inakufanya uwe unafurahia kukaa nyumbani. Usianze kuhangaika usiku wa manane kwenda vibanda umiza kutazama mechi wakati kuna uwezekano wa kununua DStv yako kwa shilingi 45,000 na mambo yakawa vizuri. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659070707, yani 0659070707. Na hapa moja kwa moja mimi nakuja kuizungumzia michuano ya kombe la dunia ambayo nimeitazama kupitia DStv, ambapo mpaka hivi sasa mataifa 13.
Au wewe ndo kombe lenyewe?
Mimi bado sijawa kombe.
Okay.
Mimi sio kombe.
Okay.
Kombe lipo huko Marekani.
Okay. Au liko Mexico?
Hapana.
Na uliko Canada. Sema si finali inachezwa ni New York.
Mimi ni Bosnia.
New York Miami.
Cha msingi ni kwamba taifa mwenyeji Marekani.
Na president wa Marekani ndo atakayebeba kombe siku hiyo sasa
Trump.
na kukabidhi bingwa.
Donald amekuwa interested sasa hivi na mambo ya mipira ya
Alipania sana kombe la dunia la mwaka huu kwa sababu unajua kipindi ambacho yuko kwenye awamu yake ya kwanza ya urais alisema mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika Marekani yatakuwa ni historia, yaliyowahi na yatakayokuja hayatafikia hiyo level. Kwa hiyo tusubiri tuone finali itakuwaje.
Tusubiri sasa tuendelee kuona. Ni kweli historia, kwa sababu mengi mpaka sasa yameshatokea, yaliyo mazuri na yasiyokuwa mazuri pia
Yeah.
Sure.
mengi yameshatokea, lakini kikubwa ni kwamba wacha tuendelee kuenjoy burudani kali kabisa ya michuano hii ya kombe la dunia. Na nimekwambia mataifa 13 mpaka hivi sasa yameshafuzu kwenye hatua ya 32 bora. Kwenye kundi A, Mexico na South Africa ndio ambao wamefanikiwa kufuzu mpaka hivi sasa. Mexico ameshinda michezo yake yote mitatu, ana alama 9, na Mexico hajaruhusu goli lolote kwenye michezo yote mitatu ambayo amecheza, akiwa yeye mwenyewe amefunga mabao 6 kwenye michezo mitatu aliyocheza. Unaweza ukaelewa hapo. South Africa walianza kwa kupoteza mchezo dhidi ya Mexico, lakini mwisho wa siku wameibuka miamba kwenye hili kundi kwa kufanikiwa kufuzu baada ya jana kuichapa South Korea, ambapo wameondoka na alama 4, South Korea na alama 3, alafu Czech wameambulia alama 1 tu kwenye huu msimamo wa hili kundi. Lakini pia Switzerland katika kundi B hapa, Switzerland amefuzu kwa kushinda michezo yake miwili na sare 1, alama 7. Alafu Canada naye jana amefuzu akiwa na alama zake 4, na Bosnia and Herzegovina amefuzu pia kwenye hili kundi. Huyu amefuzu nadhani pia kwa kigezo cha best loser, kwa sababu katika timu zote ambazo mpaka hivi sasa zimeshika nafasi ya tatu, yeye ndo anaongoza kwa kuwa na alama nyingi, sawa sawa tu na Canada, wote wana alama 4.
Mlango wa nyuma. Yeah.
Kwa hiyo Bosnia and Herzegovina naye yuko hapo, lakini pia Brazil, Morocco na wao wamefuzu wakiwa na alama 7, wamefungana mchezo wa kwanza sare na michezo iliyofuata wameshinda. Scotland yeye ana alama 3, Haiti hajaambulia chochote kwenye hili kundi, yeye ndo alikuwa msaidizi wa alama za wengine. USA wao wamefuzu mapema kabisa, walicheza michezo yao miwili yote wakashinda na wana alama 6 katika kundi D hapo. Austria, Paraguay na Turkey, hawa Uturuki tayari washatoka, lakini Austria na Paraguay bado mmoja wao ndio ataenda na mmoja wao atabaki. Ujerumani naye ameshafuzu, lakini Ivory Coast, Ecuador na Curacao bado, ambapo leo pia watacheza hii michezo, ambapo Ivory Coast atacheza na Curacao. Kwa hiyo atajichagulia hapo yeye aende Ama adhalilishwe na Curacao kama itawezekana kufanyika hivyo. Uholanzi na Japan wao wana alama 4 kwenye kundi F na leo pia watacheza. Sweden wana alama 3, Tunisia wana alama 0 na walishatolewa. Egypt na nao wana alama 4, Iran na Belgium wana alama 2, New Zealand na alama 1. Hapa bado hakuna aliyefuzu. Hilo ni kundi G. Kundi H pia hakuna aliyefuzu. Hispania ana alama 4, Uruguay ana alama 2, Cape Verde ana alama 2 na Saudi Arabia ana alama 1. Ufaransa amefuzu na Norway hao wamefuzu mapema kabisa, wote wawili walishinda mechi zao zote mbili wakiwa na alama 6. Senegal na Iraq shughuli ishakuwa ngumu, mazoezi yashakuwa mechi, hawajapata alama yoyote. Argentina wao washafuzu pia. Austria hawajapata chochote. Argentina walishinda michezo yote miwili. Austria wana alama 3 na Algeria wana alama 3. Jordan hajapata chochote kwenye hili kundi J. Kundi K, Colombia ameshafuzwa na alama 6. Ureno ana alama 4, DR Congo ana alama 1, Uzbekistan hana alama yoyote. Hilo ni kundi K. Kundi L, England na Ghana wao wana alama 4, Croatia na alama 3, Panama hana alama yoyote. Na hapa kwenye hili kundi hizi timu tatu yoyote yule anaweza akapata nafasi ya kufuzu. Na nafikiri nimekutajia makundi yote hapo, umeshamuona nani na nani ambao wamefanikiwa kuitinga katika hatua ya 32 bora. Sasa South Africa na Morocco ndio mataifa pekee ambayo mpaka hivi sasa yamefuzu kutoka Afrika katika hizi timu fuzu 32 bora katika hizi timu 13 ambazo zimeshafuzu mpaka hivi sasa. Morocco inaweza isiwe surprise, lakini kwa South Africa namna ambavyo ilianza ikapata sare mchezo uliofuata na hatimaye jana imepata ushindi. Uliyategemea haya yatatokea, Ashraf?
Hapana, nisiwe muongo. Sikutarajia, yani kwenye ukweli lazima nizungumze ukweli. Tulizungumza namna ambavyo South Africa ni kama wanaenda ku gain experience na tukazungumza kwamba kule sio AFCON. Lakini mpira una maajabu yake pia, wakati mwingine una hiyo room ya maajabu ambayo kwanza niwapongeze South Africa kwa spirit ambayo wako nayo. It is like watu wengi tulikuwa na kinyume nao kutokana na issue nyingine pia hata za nje ya uwanja. Yaani watu walikuwa wanasherehekea kuona South Africa na struggle, unanielewa? Lakini nimependa commitment yao. Just imagine timu ambayo first ya mechi ya mwanzo walipoteza na ilikuwa na red card pia kwa upande wao. Ilikuwa red card mbili.
Yeah.
Manake hao watu ulikuwa unatarajia pengine Broos na kikosi chake waanze kupoteza tumaini. It is like okay, twende tukatimize tu wajibu kwenye mechi ambazo zimesalia turudi zetu, lakini namna ambavyo waliturn up kwenye mechi mbili ambazo zilikuja mbele yao, moja wakasare, nyingine akapata alama 3. The end of the day hawajapita kwenye mlango wa playoff, wameshinda kwa kukusanya alama 4 kwenye group lao. Oh, mbele ya Scotland eh?
Kwenye kundi lao Mexico,
No, Scotland wapo kwenye kundi la Morocco.
Hawa ni
Mexico wao na South
South Korea na Czech
South Korea.
Korea.
Republic.
Sasa South Korea watu walikuwa wanawapa chapuo pengine. Yaani to be honest, watu walikuwa wanaamini.
Mimi mwenyewe nilikuwa na hapa
Yeah.
Yani wengi walikuwa wanaamini kwamba
South Korea.
Ni Mexico na South Korea.
Mexico na South Korea, lakini hii comeback ambayo wamekuja nayo hii imekuja kutuonyesha kwamba mentality yao it is not easy.
Na hapo kwenye mentality, Ashraf, ni wakati ambao South Africa walikuwa against the world kwa kiasi kikubwa. Yani ulikuwa ukipita mitandaoni unaona kabisa watu wanawapopoa, hamna anayewakubali, ni kama
For sure. Mpaka Ronwen Williams aliomba watu waachane na mambo ya nje.
ehe.
Waisupport team, waisupport kama ni moja timu inayotoka Afrika na inawakilisha bara la Afrika.
Lakini tunatakiwa pia tumpongeze psychologist wa hiyo team.
Definitely tunatakiwa tu, unajua kwenye kipindi kama hicho lazima uhakikishe kwamba emotional stability ya wachezaji inakuwa ya hali ya juu. Focus yao inabaki uwanjani na hayo mambo mengine yanabaki kuwa huko nje. Unawezaje kuwarudisha wachezaji ambao kwenye mechi ya kwanza walishafanya mistake tayari na mechi wakafungwa? You understand? Kwa kuna kazi kubwa. Football is not about tactical. Mimi kila siku nimekuwa nikizungumza, sio mifumo tu. Mifumo wakati mwingine huwa haishindi mechi. Sawa? Ni kama unampeleka ng'ombe mtoni, anayeamua kunywa ni ng'ombe mwenyewe, japokuwa umemfikisha pale.
Yeah.
Sasa tunawezaje ku accept kilichotokea, tukasahau, tukafocus na mechi zilizopo mbele yetu. Hapo ndo unadili na mtu wa psychology kuambia kwamba it is okay. Tushapoteza ile mechi ya kwanza, tulifanya mistake. Still tuna wachezaji wengine na tuna mechi mbili ambazo hizo mechi mbili tunaweza kutana hapo tukapata matokeo. Hapo ndo unajua maturity ya wachezaji. Hapo ndo unajua emotional stability yao ikoje, namna gani wao wanaweza kukabiliana kwenye pressure. Mind you, hii ni World Cup, sio AFCON pengine. Ni tournament kubwa ambayo unakutana na timu ambazo zina ubora mkubwa pengine. Hata Wacheki hakufika hapo kwa bahati mbaya, unanielewa? Hata South Korea wako hapo yani hawako kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Hata hao Mexico ambao walikufunga, can you imagine hawajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo wewe South Africa kufungwa na Mexico isikushangaze. Yani hiyo ni timu bora kwenye group ambalo uko nalo, ni kama giant wa kundi, ana experience ya kucheza hiyo michuano, lakini pia wewe una gain experience kwenye hii michuano kwa sababu haukuwahi kuwa pia mara nyingi kwenye World Cup. So benchi la ufundi limefanya kazi kubwa. Hugo Broos watu walishaanza kumtolea maneno. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, it is like ulikuwa unamwambia kwamba timu yako hiyo haiwezi kukupeleka popote.
Hauna timu.
Imagine ni timu ambayo wachezaji wake wengi na wanacheza ligi ya ndani. Unanielewa?
Yeah.
Yaani ni wachezaji ambao unawapata Orlando Pirates, unawapata Kaizer Chiefs, unawapata Mamelodi Sundowns.
Nafikiri ni wachezaji kama sio wawili watatu tu ambao wanacheza
Wanatoka
Wachezaji wachache wanatoka nje.
nje. Na ukiangalia pia utajiuliza pia na wao hao wachezaji wamefanya nini haswa ambacho unaweza kusema ni expectation ambazo ulikuwa unazitarajia ama haukuwa unazitarajia, kwa sababu ukiangalia kama Foster of course alikuwa kwenye kikosi na yeye ndo mshambuliaji, lakini tumeona yaliyotokea.
laki Yes, na mara nyingi wanacheza kina Iqraam Rayners, wanacheza kina Jaden Adams, na akitoka yeye anaingia Evidence Makgopa, ndo anaingia yule mchezaji wa Mamelodi yule. I mean wa Orlando Pirates, ndio. Kwa hiyo ni timu ambayo emotional stability yao iko hali ya juu. Kuna game wao walikuwa wanaingia na survive mindset kwamba tunatakiwa twende tukaishi. Tunajua hatuwezi kwenda kupishana nao hao watu. Tunatakiwa twende tukaishi. Ogopa sana timu ambayo inaenda kuishi. Yaani ni kama mtu atakwambia bwana mimi nitaishi. Yaani unajua kuna tofauti kati ya kuishi na kuishi maisha mazuri. Mimi nitaishi. Yaani milengo mimi ni survive tu. Kwa hiyo uwanjani atakimbia zaidi, yani focus yake yote uwanjani ni kuhakikisha kwamba yeye hafungwi na atapata kitu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza. Wakati on paper kuna pre-analysis, yani makundi yanapopangwa, ndio maana tunachambua, hatusubiri mpaka mechi. Yaani kuna pre-analysis na kuna baada ya mechi, si ndio? Na kabla ya mechi. Kabla ya mechi lazima uzungumze ukweli kwamba kwenye hili kundi favorite pengine alikuwa ni South Korea pamoja na Mexico, si ndio? Lakini kilichokuja kutokea
Lakini au namba 3 pia unamweka Czech ya South Africa unamweka wa 4 wa mwisho.
unanielewa? Lakini wamekuja kutu surprise. Kwa mtu anaweza kaja tu hapa pengine haelewi. Yaani makundi yanapopanga hatuwezi kusema tuchambue.
Na ni kitu
Tunasubiri mechi zipigwe, si ndio? Kwa lazima tutoe mtazamo kutokana na vikosi vilivyopo, ubora, experience aliyokuwa nayo.
yani
Kwa wengi hatukumuona South Africa kama anaweza kwenda kutop. Watu yes yupo na wachezaji ambao yuko nao.
kulingana na kundi ambalo alikuwepo na ushindani ambao unafahamika wa hizo kundi.
Lakini kuna makundi hapa wakati anapangwa tulikuwa tunasema Morocco huyu anaweza akapenya huyo. Senegal huyo anaweza akapenya, si ndio? Kwa sababu different.
Wametu surprise wengine.
Kwa hiyo hongera kwa Hugo Broos na kikosi chake cha South Africa.
Mexico imeshinda michezo yake yote mitatu. Na Mexico ni taifa ambalo lilikuwa vizuri kisoka, lakini hapa karibuni ulikuwa unaona kama kuna kulegalega fulani ambako kulikuwa nafikiri ndio timu pekee ambayo imeshinda michezo yote mitatu mpaka hivi sasa, kwa sababu kuna nyingine bado ila mpaka hivi sasa ni yeye pekee ndo ambaye ameshinda michezo yote mitatu.
Yeah. Yes. Kwa sababu wengine bado sijacheza michezo ya tatu. Yes.
Wameimarisha nini haswa mpaka wamefanikiwa kuyapata haya ambayo wameyapata? Au maana wengi sasa hivi utasikia amekutana na nani?
Inawezekana pia aina ya timu ambazo wamekutana nazo inaweza ikawa ni sababu ya wao kufanya vizuri, lakini mimi nataka kuamini pia nguvu ya wao kuwa wenyeji wa mashindano ni kitu kingine ambacho kinaenda kuboost confidence. Yaani kwa nini wenyeji tunaonekana kama ni timu fulani zinakuwaga za kimiayusho? Angalia watu wengi ambao wanakuwaga wenyeji, ni mara chache sana mtu kutoa ubingwa akiwa nyumbani. Mara chache sana. Wengi wanaenda kutoa ubingwa kwenye mataifa ya watu. 2010 Spain ametoa ubingwa akiwa South Africa. South Africa shughuli ilikuwa ngumu kabisa. Brazil 2014 anaondolewa na Ujerumani. Njoo Russia wanaondoka pia kwenye mashindano. Njoo sijui kwa Qatar the same. Kwa hiyo raundi hii pia naamini ile hali ya wao kuwa wenyeji Wanataka kuonyesha kwamba sisi pia ni dunia ya mpira. Tukizungumza football duniani huwezi kuliondoa taifa la Mexico, vipaji viko mule. Kwa hiyo mwisho wa siku ile hali ya kupambana ndio imepelekea hichi ambacho wamekipata, na aina ya timu pia ambazo wame compete nazo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo sio sababu kubwa, kwa sababu tunazungumza kama South Africa ameweza kumfunga Korea, it means kundi alikuwa rahisi kwenye mazingira hayo, lakini yeye kidogo anapata hiyo faida kwa sababu ana ubora kuliko watu wengine. Kwa kwangu mimi naamini kwa Mexico kushinda mechi zote, kuna baadhi ya sababu ukiziangalia unaona yes, zinaweza kupelekea huyu mtu kupata hiki ambacho amekipata.
Okay, sawa. Hilo ni kundi ambalo tulikuwa tunalizungumza hapa, kundi A ambalo limeshatoa tayari wawili ambao wamesonga katika hatua 32 bora. Lakini pia jana pia Brazil walikuwa wanacheza na wamecheza dhidi ya Scotland na Scotland wakaambulia patupu ambapo wamepigwa chuma 3-0.
Ni timu imenisikitisha sana.
Neymar Jr amepata nafasi ya kucheza kuanzia dakika ya 76. Lakini kabla hatujamgusa Neymar Jr, Vinicius Junior amefunga mabao mawili siku ya jana na Matheus Cunha naye amefunga bao moja. Wameendeleza pale ambapo waliishia kwenye mchezo uliopita. Na magoli ambayo yamefunga jana yamemfanya Vinicius Junior kuungana pamoja na Ronaldo na Rivaldo kwa ni wachezaji ambao wamewahi kufunga goli kwenye kila mchezo wa hatua ya makundi tangu mwaka 2002 mpaka hivi sasa. Kuna siku niliwahi kuhoji kwamba inawezekana Vinicius Junior ndo akaja kuchukua nafasi ya Neymar kwenye kikosi cha Brazil.
Sio inawezekana. Huu ndio kweli. Yaani unajua sasa hivi kwa sababu tu watu wakikupenda basi tu.
Yeah.
Watu wanampenda Neymar Junior. Lakini mchezaji ambaye sasa hivi anaweza kuibeba Brazil mgongoni kwake ni Neymar Junior, ni Vinicius Junior.
Ni Vinicius.
Unanielewa? Mimi kuna siku pia hata niliwahi kuambia kuhusiana na Real Madrid pia kwamba Real Madrid kuna wakati licha ya Mbappe pia, lakini pia inamhitaji Vini. Inamhitaji Vini ambaye yuko on fire. Yule ana changamoto zake tu za attitude, pengine discipline yake. Lakini Vini ndo mchezaji ambaye sasa hivi ukimwangalia pale Brazil ana uwezo wa kuamua mechi kwa miguu yake. Neymar huo uwezo sasa hivi hana. Anapendwa tu kwa sababu ana influence kubwa na vitu vingine kama hivyo. Unaelewa? Lakini sasa hivi tukizungumzia icon wa Brazil, icon mchezaji, huwezi kuwa icon kama una uwezo wa kuibeba timu.
Yeah.
Kwangu mimi hata kwenye sajili zangu mimi ninazozifanyaga za kwenye timu yangu binafsi ya maisha hii, mnanielewa, huwa nazingatia availability ya huyo mtu.
Sio mtu wa majeraha.
Yani majeraha mengi leo utakuwepo, unajivunja, unapohitajika uwepo hauwepo tena, unanielewa?
Mtu akujivunja.
Hata kama ni mchezaji mzuri wa daraja gani, lakini nakupunguzia ni bora niwe na mchezaji ambaye anatoa 50% lakini anapatikana kila siku.
Ana muda wakati wote.
Lakini huyu ananipa 80% au 90, kimpata leo
Utasubiri miezi 6.
Nasubiri miezi mingine 8 huko ndo uje umuone.
ni kama Jack. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo vinakwaza, unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia Jack Grealish ya kipindi fulani alikuwa na changamoto ya unakumbuka?
Yeah, mimi nakuelewa.
Tumekuelewa, usijali, tuendelee.
Sasa nilikuwa naweka saa. Kwa hiyo Vinicius Junior kwangu mimi nakubaliana na wewe Jessica kwamba huyu ni icon wa Brazil. Ni either watu wawe wanataka, trust me, tunarudi kwenye mechi ya Morocco.
Au hawataki.
Nani aliamua ile mechi?
Vinicius.
Vini
Vini. Yaani timu as a team tumeshindwa. Anahitajika mtu mmoja tu aweke hata sare mechi tuondoke na alama moja. Maana ile mechi wangekuwa wamefungwa ingeisha vile. Mpaka leo tusingezungumza kwamba hao jamaa wana possibility ya kwenda kufuzu. Unaelewa? Yaani ingekuja lakini ingekuwa ni ngumu kwa sababu walitakiwa wacheze mechi nyingine, lakini waliweka pacha ile mechi na Vini anafunga kwenye mechi ambazo anahitajika kufanya hivyo. Werudi hata kwenye mechi dhidi ya Real Madrid. Anapokuwa Real Madrid, anapokuwa on fire.
Yeah.
Vini anafunga kila mechi. Kwenye matukio ambayo wewe unahitaji yeye afanye maamuzi, anafanya. Kwa hiyo mimi sasa hivi naamini kwamba Vinicius Junior ndo icon wa ile timu. Yaani yeye, wapo wachezaji wengine ambao ni bora. Sasa wewe una mchezaji icon ambaye anakaa benchi tu.
Hapana.
Ha?
ni ngumu.
Ni ngumu, ndio maana nakwambia alikuwepo Neymar kwa sababu ndo kipenzi na ameshayafanya mengi mpaka leo anapendwa.
For sure. Mpaka leo anapendwa.
Lakini baada ya yeye lazima kuna, kwa sababu hata kabla ya Neymar kulikuwepo kuna wengine ambao walikuwa ni wapendwa.
Yes.
Kwa hiyo kwa sasa na kuendelea tunaweza kuja kumtazama Vinicius Junior kama taswira ama icon ya Brazil.
Yeah.
Iwe watu wametaka au hawajataka, kwa uhalisia wa mambo jinsi yanavyoenda, hiyo ndio hali halisi.
Au hajataka. Ndo yeye.
Kuna muda tu unakubali tu wewe mwenyewe. Yaani itafika hatua Neymar Junior atakaa pembeni. Hakuna mtu, yani utakubali tu kwamba kwa sasa tuko kwenye mgongo wa Vini, itabidi twende huku huku.
Pengine angeweza kupata ushindani kutoka kwa Rodrigo, lakini Rodrigo Tayari vitu vishakataa.
Hapana.
Hata angekuwa 100 feet sidhani.
Hata kama angekuwa yuko fiti. Vini ni talent. Yaani simaanishi kwamba Rodrigo sio talent.
Kuna kuzidiana.
Wana talent nyingi sana Brazil. Lakini that guy is brilliant. Yaani hayo maamuzi ya kuamua kwamba sasa hivi sikilizeni, hii ngoma imeshindikana naibeba mimi. Vinicius Junior anawaacha mbali hao watu wengine. Trust me, yes.
Mimi nakuelewa na hilo mimi nilishalipitisha. Hata nyingi tokea hapa mmepinga, mimi bado ningebaki na huo msimamo kwamba kwa hivi sasa Vinicius Junior ndio icon ya Brazil baada ya Neymar, yeye ndio yuko hapo anabeba mikoba ya Brazil kwa ujumla wake. Lakini pia tumemshuhudia jana Neymar akipata dakika kadhaa za kucheza kuanzia dakika 76 mpaka dakika ya 90.
Yeah.
Ni moja kati ya moment nzuri ambazo bila shaka kwa mtu yoyote ambaye anampenda Neymar, anapenda mpira, na wa Brazil wote jana walifurahi kwa namna ya kipekee.
Watu wameenjoy.
Lakini naomba tuziangazie hizi dakika ambazo alipata na kucheza, ni kitu gani ambacho Neymar alicheza ama alikifanya? Maana mimi binafsi nimemwangalia, lakini nimeiona hofu kubwa sana kwenye miguu yake.
Yes, bado yani unajua hawezi kukupa kile ambacho watu wanatarajia akitoe kwa sababu ya situation ambayo amekuwa anaipitia. Unajua kama ni mtu ambaye mazoezini tu anaweza kupata jeraha na kutonesha jeraha alilokuwa nalo, vipi kwenye mechi ambako anayekukaba sio Lucas Paqueta, sio Gabriel, sio nani, ni mtu tofauti na huyo. Kwa hiyo kidogo inatia hiyo hofu. Naamini ni kwa sababu tu ni mechi ambayo tayari walikuwa wana uhakika kuidhibiti, iko kwenye mikono yao. Naamini ingekuwa ni mechi ya maamuzi, sitegemei kumuona angekuwa kiwanjani.
Ilifika mahali kwamba inabidi sasa ingia acheze ili kufurahisha watu.
Ndio hicho nachosema, ni kwa sababu tayari mechi iko kwenye control yao wao. Yaani ingekuwa ni mechi ya maamuzi na tunacheza dhidi ya Morocco, sidhani hata kama dakika 10 zingemtosha kuwepo kiwanjani. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo tayari tunaona tuna nafasi ya kuqualify, bado mechi iko kwenye mikono yetu, tunaweza kuamua. Kwa hiyo yeye kupata nafasi ya kucheza, naamini ni kutengeneza pia taswira ya mashabiki kwamba yes, yupo kwenye timu yetu, yes, akiwa fit atacheza.
I'm here.
Yaani kama hapa naamini hayuko timamu kwa 100% lakini amecheza.
100% for sure.
Vipi akiwa kwenye utimamu wake wa mwili 100%? Kwa hiyo kwangu mimi naamini jana ni aina tu ya mazingira ya mechi alivyokuwa yamemruhusu kucheza, kwa sababu ingekuwa ndo ameanza kwenye mchezo, kwa sababu ni mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya matokeo, kwa namna ambavyo situation ilikuwa, ingetokea anashinda Uscoach, tunazungumza angekuwa na alama 6, yeye anabaki na alama zake 4.
Mechi, yeah. Tatu zingekuwa.
Alingekuwa na alama 4.
Alama 4 ya Sare na
Alisale.
Yes, akashinda dhidi ya Haiti.
Morocco na akashinda dhidi ya nani wale?
Kwa hiyo angebaki na alama 4, lakini kwa sababu tayari picha ya mchezo iligeuka huko kwao, ndio maana anapata nafasi ya kucheza na hakuonyesha kitu kikubwa hicho ambacho ulikuwa unategemea kukiona.
Okay. Yeah, sure. Mimi nilikuwa nategemea kuiona niliyoyaona. Kwa sababu ni mchezaji hajacheza muda mrefu, wa
Afu sasa hivi
Yeah.
miezi 6 almost yuko nje acheze sasa.
unajua watu wakiacha tu mapenzi. Sasa hivi hicho ambacho watu wanakitegemea hiko kutoka kwa Neymar hakipo.
Hakipo.
Na ndio maana hata aliondoka kwenye competitive league.
Yeah.
Yaani ligi shindani zile ambazo zina ushindani kweli kweli zile ni ngumu sasa hivi. Tuwe tu wa kweli.
Kilichobaki kwa Neymar kwa hivi sasa kwamba ni favorite, na yeye pia anapenda mchezo wa mpira wa miguu, Joga Bonito ana enjoy, so imempasa au ana feel kuendelea kuwepo
For sure. Joga Bonito.
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho Wabrazil wanampenda Neymar ni kwamba naamini ni talent ambayo ilikuja alafu haikufanya makubwa zaidi kwa maana ya kulipa kombe timu ya taifa.
uwanjani, lakini
Kwa this time wanapambana, pengine yeye awepo, walimuita. Kama itatokea Brazil wanabeba ubingwa, iwe ni heshima pia kwake, kama ambavyo tuipo kwa upande wa Ureno.
awepo na yeye. Okay, Scotland wamefanya vitu sijui vigumu kwa virahisi au virahisi kwa vigumu. Scotland mpaka hivi sasa wamebaki tu na alama 3, lakini hawajaenda popote, lakini wanaitazamia nafasi ya best loser kwa sababu wana alama 3. Haya nayo ni mambo ambayo tuliweza kuyatarajia kweli kutoka kwa Scott.
Well, not that much. Kuna mgawanyiko kidogo hapo wa mitazamo ya watu. Unajua kwa kundi lilivyo mpaka sasa hivi Morocco hajabahatisha kwenda mbele, unajua.
Yeah.
Hajabahatisha.
Yaani Morocco it is like kwamba nyinyi sikilizeni, nyinyi mtajua wenyewe huko.
Ila mimi naenda.
Ila mimi nina uhakika wa kwenda. Sijui unanielewa? Angalia namna ambavyo Brazil ilistruggle kwa kupata alama hiyo moja.
Hiyo moja.
Kakaangwa Scotland vizuri tu.
Yeah.
Kakaangwa Haiti.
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 Huyo mtu ni giant kwenye hili kundi.
Yeah.
Yaani unajua
Si ndio?
Yeah.
Yaani ukitaka kuamini hivyo, angalia namna ambavyo hao opponent wamestruggle kupata alama kwa Morocco.
Huyu kaja kufanya comeback ambaye tulikuwa tunaamini kundi linapangwa tu, tulikuwa tunaamini kwamba Brazil ni favorite.
Yani kwamba alikuwa anajiokotea alama kote alafu wao wengine watagawana.
Yani yeye kwamba yeye anaenda ndo wa struggle. Lakini uhalisia wa kundi umekuja kutuonyesha kwamba Morocco ndo yani ndo favorite, yani ndo giant kwenye hilo kundi ukiangalia namna ambavyo wamepata matokeo. Nisieleweke vibaya, sijui mnanielewa.
Mimi nakuelewa.
Yani kwamba on paper ilikuwa inaonekana kwamba Brazil anaenda kuwa favorite. Tukawa tunasema na kwamba na Scotland ukiwaangalia wale akina Scott sio wachovu, wanaweza kwenda.
Sio wachovu.
Kwa hiyo Morocco afanye kazi kweli kweli. Morocco ameenda na standard. Ameenda kuonyesha watu kwamba mimi kwenye World Cup iliyopita nilikuwa nusu finali, haikuwa kwa bahati mbaya.
Yeah.
Wameenda wamedominate kwenye michezo ambayo wamecheza, na hao ambao tulikuwa tunaamini kwamba ni majiant kwenye kundi wamestruggle, mmoja kafungwa, mwingine chupu chupu.
Kaponea kwenye tundu la sindano, wamegawana alama.
Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba issue ikabaki kwa Scotland na Brazil, nani atamfuata Morocco?
Na Brazil.
Zendo wamejichekesha, Scotland inaonekana atoshi.
Atoshi.
Kwa hiyo yeye amekaa huku anasubiri Allahu a'lam, Mungu ndo anajua kwenye
Wanaita fungulia mbwa hiyo sasa.
yani anasubiri kwenye playoff. Kwa hiyo mimi nitarudisha credit kwa Morocco jamani.
Anasikilizia milio. Hizo zipo na wanastahili.
Yani tulitarajia wanaweza kuleta ushindani, lakini inawezekana watu hawakuwaza kwamba wanaweza kuwa na ushindani kwa kiasi hiki hapa. Una kundi lina Scotland, lina Brazil, alafu inaonyesha wewe ndio favorite kwenye hilo kundi. To me, makofi tena kwa Morocco.
Na kilichoweka Brazil juu ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, kwa sababu Brazil wamefunga magoli 7, ameruhusu 1.
Yeah, sure.
Na ili moja ndio ambalo iliruhusu dhidi ya Morocco.
Ya Morocco wenyewe.
Ya Morocco.
Ehe, lakini hawa Morocco wao wamefunga magoli 6, wameruhusu 3. Kwa hiyo kilichowafanya Brazil wakae juu ni idadi ya magoli, la alama wote wanafanana. So pongezi kwa Morocco
Na idadi ya magoli 3 kwa Morocco imekuja baada ya chuma mbili za jana kuingia.
za jana. Moja walifungwa na Brazil na chuma mbili za jana, lakini Haiti pamoja na kwamba wametolewa jana wameonyesha ushindani mkubwa kweli kweli.
Yeah.
Moja kati ya game, kama ulikuwa hujaitazama hii game, hebu katafuta hata marudio yake utazame.
Jana first half inaisha, mwanangu nikamwambia hii ni Morocco ya Kinondoni au mbona sielewi. Kwa sababu zile chuma zilivyokuwa zinaingia, kama chuma ya pili ambayo Morocco kafungwa. Unajua kuna ile situation unaweza kusema hapa tutamlaumu beki. Pale unaona mlaumu. Yaani tunaacha tu kwa sababu ni mpira umeenda kambani. Lakini Haiti hawakuonyesha unyonge dhidi ya taifa ambalo lina qualities kuliko Haiti.
Yeah.
Yaani hicho kitu hawawezi kukiepuka, lakini wameonyesha kwamba tunaweza kufight na mwisho siku wamepata kile ambacho wamekipata. Kwao inaweza ikawa ni darasa kuelekea kwenye kutengeneza timu kwa ajili ya kutafuta nafasi ya mashindano yanayofuata 2030, kwa sababu idadi ya timu ni kubwa. Kwa hiyo inawezekana wakafight kwenye mashindano yanayokuja, wakatengeneza timu nzuri, wakapata nafasi ya kushiriki, wakaonyesha utofauti. Kwa hiyo kazi ni kwao.
Okay, sawa. Mechi za leo Curacao anacheza na Ivory Coast. Ili ni kundi E, na Ecuador anacheza dhidi ya Ujerumani. Kwenye kundi E ambaye anaongoza na tayari ameshafuzu ni Ujerumani peke yake. Ivory Coast ana alama 3, manake ni kwamba leo akipata hata moja tu yeye tayari kashatoboa, na anacheza na Curacao.
Ecuador
Ecuador ana alama 1.
ambao walipata dhidi ya Curacao hao hao.
Ehe, na akipata hiyo nani ushindi ana uwezo wa kutoboa pia. Kwa hiyo kipengele kiko kama hivyo. Ivory Coast na Curacao ina hii mechi maana Curacao unaweza ukasema ukiwatazama kwa kipimo walichocheza na Ujerumani utawaona kama hawana maana.
Ni mechi ngumu. Nilimwambia Richi kwamba watu wanaangalia Curacao wameokota gongo 7, lakini inawezekana kuna mtu atakuja kustruggle dhidi ya hawa watu na ikaja kutokea kwa ndugu zao Ecuador.
Chuma 7.
Naamini pia kwa namna ambavyo Ivory Coast wana timu wao wamemkaanga Ecuador. Kwa hiyo inawezekana
Oh, na Ecuador ni wagumu unajua.
Wagumu kweli.
na ndio maana nakwambia yani Ecuador ni wagumu, wamekaangwa na Ivory Coast, wamesare na hawa Curacao.
Yani ni wagumu kweli kweli yani. Yeah.
Naamini ni mechi ambayo favorite wa mchezo bado anabaki kwa Ivory Coast.
Ivory Coast. Yeah, sure.
Lakini kitakachotokea uwanjani, ile commitment ya Curacao iliyokuwepo kwenye mechi ya Ecuador ikiwepo na leo, naona pia struggling ya Ivory Coast kupata matokeo chanya. Inawezekana mechi ikaisha suluhu kama ambavyo mechi ya Curacao.
Okay, sawa.
In fact ni kwamba Ivory Coast ni favorite, lakini
Wakati
Yeah.
hawatakiwi kwenda kuingia kama wanaenda kucheza na mtoto. Chochote kinaweza kutokea kwa sababu hiyo commitment ambayo wanaizungumzia Evans, wana uwezo kweli kwenda kupushi.
Anaweza akatokea Haiti.
Alafu pia hata Ivory Coast Sio kwamba ni timu ambayo ni hatari kweli kweli, ni untouchable. Watu wakiamua kuzuia pia wana struggle. Kwa hiyo natamani waende wakiamini kwamba hii option pekee tuliokuwa nayo Ivory Coast ni kushinda hii mechi.
Yeah.
Okay, Ivory Coast wanaweza pia wakasaidiwa ama wakabebwa na kitakachotokea kati ya Ecuador na Ujerumani kwa sababu hawa pia wanakutana leo leo.
Ya Ujerumani anashinda, lakini hutakiwi mtegemea cha ndugu hufa maskini. Kifupi wao wasiende na hizo option ambazo wako nazo kama ambazo umezibainisha Jessica.
Wewe kwa nini unasema Ujerumani wanashinda? Kwani wewe Ecuador unawaona hawana huo uwezo wa kumfunga Ujerumani?
Ndio tunasema kwamba tunazungumzaga on paper. Ukizungumza on paper, Ujerumani wana njaa sana na wana hiyo quality kuliko Ecuador.
Washafuzu.
Washafuzu ndio, lakini unajua kila World Cup inayokuja watu wanataka kuweka legacy pia na kutengeneza historia mpya. Wenzetu hatupo kama huku. Huku nafikia timu ipo kwenye nafasi ya haichezi playoff, inacheza kawaida tu. Unaelewa? Wenzetu wanataka kuandika historia kwenye kila moment.
Yeah.
Kwa hiyo usitarajie hao eti kwamba wataenda kucheza kawaida kwa sababu washa no.
Washaanza kutafuta hadi top scorer, kwa hiyo
Kwa huko watu wataka mtu atie kamba nyingi za kutosha. Ndio mechi zenyewe ndo kama hizo hapo. Kwa hiyo Ecuador nao wana shughuli kubwa. Kwanza siamini kama wana huo uwezo kwenda kupishana nao kwamba njoo mimi nakuja. Discipline pia itakuwepo kwa sababu mimi Ujerumani anaingia kama favorite kwenye hiyo game.
Ni kweli.
Na pia Ujerumani atakuwa anakaa, viongozi wanaitana pembeni wanasema sikilizeni, Ivory Coast kamfunga huyo. Afu ni bora kuliko Ivory Coast.
Tunaweza tunampiga huyu.
Twende tukamfunge. Hata kama akifanya rotation, mimi naamini kikosi cha rotation cha Ujerumani pia ni bora.
Sasa huko lakini hawa Ecuador ni moja kati ya timu ambazo ni ngumu. Imekuwaje yani msimu huu, au ndo kwa sababu ni kombe la dunia ama kuna kitu kimepungua kwenye kikosi chao? Manake wachezaji wao ndo hao
Unawashangaa kwenye mechi ipi hapo pengine?
walizocheza.
Na Ujerumani? Ujerumani ndio sasa hivi.
Na Ujerumani si ndo wanacheza nao leo.
Wamecheza na Ivory Coast.
Wamecheza na Ivory Coast. Lakini ndio ikawa kama vile wakaambulia maumivu. Haya, wamekuja wakaja
But it was a tough game ile mechi.
ndio. Wakacheza na Curacao wakaambulia sare. Mahali ambapo wenyewe walikuwa wanatazama kama wanaweza wakapata angalau alama tatu. Wakaambulia sare. Sasa Ecuador, unajua Ecuador mimi naifuatilia mara kadhaa lakini sijategemea haya.
Unaifuatilia Ecuador pia. Of course kutegemea hata wenyewe Ecuador hawakutegemea, lakini pia tuangalie na improvement ya opponent ambao walikuwa wanacheza nao pia. Unaangalia mechi ni ngumu, lakini pia umekutana na surprise ngapi kwenye World Cup, Jessica?
Nyingi.
Cape Verde anashangaza watu mpaka sasa hivi hataki kufungwa. Ha? Nyie mshangai?
Watu walipata na hasira.
Wewe uogopi?
Inaogopesha.
Aibu utaona wewe. Kwa hiyo the issue ni kwamba kuna improvement kubwa inafanyika kwenye hivi vikosi. Tena hizi timu ambazo tulikuwa tunazitarajia pengine zinaweza watu wakaenda wakajiokotea alama tu kisimple, ndio anakuja na kuonyesha kwamba anataka kufia uwanjani. Nani? Kwa hiyo ukiwa unashangaa iko hadi kuona kama kuna kitu kimepungua, pia upande wa pili kuna kitu kimeongezeka.
Upande wa pili kitu kimeongezeka na kwa mi bana bado napata tabu. Yani sikutarajia.
Kabisa.
Yani sikutarajia.
Hata bingwa atakuja kuwa bingwa ambako kumtarajia.
Okay, kipa nani Richard ananikumbusha kwamba kipa wa Curacao alifanya saves 15 na ndio kipa ambaye amefanya saves nyingi mpaka hivi sasa, na
Yes, na niliandika fikiri pia. You understand? Kwa hiyo ndo yani sio kwamba Ecuador hawakuwa bora, lakini opponent wao pia kuna ubora.
walikuwa vizuri
Hasa kipa anafanyaje save 10 na ngapi hizo?
15.
10.
15.
Tena hizo save ni ambazo zilikuwa zinaenda kuwa goli. Yaani unaangalia na ndo kipa ambaye aliweka rekodi hiyo.
Yeah, ndo ameweka rekodi.
Ya kufanya save nyingi, unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba hawakufanya kitu, walifanya kitu, but opponent wao walikuwa imara zaidi.
Kipa babu. Mechi ya Ivory Coast walikosa bahati sana sana, unaambiwa hapo walipokutana. Na hiyo kwenye bahati ina ni changamoto nyingine. Hii ya bahati changamoto nyingine. Baadaye pia kina Suzuki, Tanaka, Nakamura, Samo, Kamada,
Daichi Kamada.
Sawa.
Ito, Ueda.
Sasa ukimtaja Ito, taje kwa heshima.
Kwa nini?
Anajua boli sana huyu jamaa.
Kwani Kamada hajui?
Yaani mimi ni shabiki wa Ito. Yaani ni shabiki wa Ito. Nafikiri kuna siku nilikuwa nakwambia Evans.
Yeah. Unajua mtu akimtazama Ito anaweza akajua anawekaga bandage kwenye jicho.
Kwenye jicho au kwenye na
Lakini ni ugonjwa. Ile ni vitiligo anaita, sio vitiligo ile. Yes.
okay.
Sasa kwake imekuwa
For sure.
kama picha yake, yani imemkaa vizuri sana.
Imekaa vizuri yani kama swag fulani hivi imempendeza.
Kwa hiyo ile ni ugonjwa, lakini ni kitu kizuri kwake kwa sababu kinamtengenezea huo utofauti. Yaani ukimuona tunajua huyu ni fulani.
Kwa hiyo tusubiri.
Najua sana.
Mimi namkubali.
Kwa hiyo hata akipiga kazi unajua huwezi kuhangaika huyu ni nani.
Mimi pia namkubali. Hapa kuna Ito wawili, kuna Ito beki Hiroki, alafu kuna Junior Ito.
Mtu wa kazi sana. Junya Ito.
Hapa mimi nilikuwa namzungumza Junya Ito.
Hatari huyo mtu.
Ndio huyo nakwambia. Usiombe akae nyuma kule.
Mtu wa maana kabisa. Anakipiga Genk pale. Miaka yake 33.
Mimi na wanangu.
Washua hao. Japani unamaliza na nani?
Japan leo si ndo anacheza na Sweden. Hapo na kina Alexander Isak, hapo kina Victor Gyökeres, kina Ayari wako hapo.
Sema mpira wao wanakimbia sana hao jamaa.
Kamkumbe kamkumbe leo.
Hao Japani.
Leo ndo kamkumbe kamkumbe. Hao Sweden wanakimbia, wa Japani wanakimbia.
Na kwenye hili kundi Japani ana alama 4, Sweden ana alama 3. Tunisia hawana kitu na Netherlands atacheza na Tunisia.
Sasa hapo Japani hapo ana demand hata alama moja tu.
Sare tu. Na anaweza akaipata kama aliweza kukomaa dhidi ya Waholanzi.
Anaweza kaipata kwa sababu hiyo ndio mechi ya maamuzi.
Kama aliweza kukomaa dhidi ya Waholanzi, anaweza akakomaa dhidi ya Sweden.
Anaweza kaikomalia hiyo sare. Uzuri ni kwamba wana option, tushinde au tupate sare.
Yeah, au tusare. Kuliko ambako Sweden option ni moja.
Tushinde tuwe na alama 6 tuondoke.
Haya basi, wacha tuone kile kitatendeka, lakini hii game nataka niitazame.
Mimi ndo mechi nitaangalia leo.
Japan dhidi ya Sweden. Nataka niitazame hii mechi. Wa Japan ni watu ambao nawakubali sana.
Blue Samurai mimi hajawahi kuniangusha.
Huko kwenye upande wa mpira huko.
Japani huko ndio licha anataka kwenda huko.
Ne huku bwana, huku mimi bwana na ni watu ambao nawakubali sana, na majina yao ndio huwa moja kati ya vitu ambavyo vinafanya niwe nawafuatilia zaidi.
Yes.
Majina yao yananivutia kuya saa 8 of course.
Na mechi ni saa 8.
Zote zinapigwa saa 8. Ila jamani, hiki kipindi hii hela nilisema hii hela hii mtu sio ya kukopa.
Uholanzi mtu asiombe, jamani, mtu asiombe hela.
Hii mshahara ambao utatoka kwenye kipindi cha World Cup tusiombane.
Usiombe hata kidogo.
Ni mshahara ambao una matatizo mengi. Imagine ulale uamke saa 8 uangalie game ambayo inaenda kuisha saa 10 hiyo.
Au saa 11 tena watu wanakiamsha.
Saa 11 leo kuna
Talala wewe.
Saa 11 kuna Paraguay anacheza na Australia, Uturuki anacheza na nani?
game na Turkey USA. Hapo sasa utachagua utazame ipi, ulale saa ngapi na ipi utazame na ipi usitazame, na mechi zinaanza saa 5. Saa 5 usiku, sawa eh?
Na hapo Paraguay na Australia wote wana nafasi ya kuvuka.
Naomba tuelewane.
Alafu USA ndo anacheza na mtu ambaye ashaondoka.
In fact hii sio hela.
Anaenda kuchukua alama zake 3.
Hii hela ni ya kujipongeza tu mwenyewe ukiipata.
Yani ili kundi unajua linanifurahisha kitu kimoja. Yani wanaokutana mmoja ambaye amemaliza kazi kafuzu, alafu kuna aliyeondoka kwenye mashindano. Alafu wanakutana watu wanaotafuta nafasi moja tu. Unajua kucheza best loser ni changamoto. Kidondoka best loser unadondoka kwa Wajerumani. Unadondoka sijui kwa Waspaniola.
Unakutana na taifa gumu hadi uelewi yani.
Ya nini sasa? Kwa watu wanatafuta kidogo mazingira hayo rafiki. Kwa hii mechi ya Paraguay itakuwa ni mechi fulani hivi.
Na hiyo best loser yenyewe na sio wote kwamba wataipata, maana ni timu 8.
Yeah. Yes, kwa hiyo hapo ni uwiano wako wa alama uko vipi? Naona lakini wengi wana alama tatu tatu, wenye alama 4 wao hawahangaiki.
Na hao washamaliza. Kama wenye alama 4 si ndio Bosnia tayari yuko pale.
Yani yeye hahangaiki tena.
Yeye kashatoboa. Wengine waliofuata wana alama 3. Kwa hiyo wamekaa wanaendelea kujisikilizia.
Ni kugumu.
Scotland naona anayepiga dua kama zote.
Ni kugumu. Lazima upige dua tu.
Anaomba hapa sijui nini kitatokea. Anyways, hiyo ndio michezo ambayo itachezwa kwa siku hii ya leo mpaka alfajiri ya kesho, ambayo michezo ya saa 11 ndio hiyo itakayochezwa kati ya Uturuki dhidi ya USA pamoja na mchezo kati ya Paraguay dhidi ya Australia. Saa 8 michezo ni Japan dhidi ya Sweden, Tunisia dhidi ya Netherlands ama Uholanzi. Imekaa kama hivyo tu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.